Ndugu zangu wa Singida, leo ni siku muhimu sana duniani. Leo ni siku ya usafi wa mazingira duniani. Inaadhimishwa duniani kote kila tarehe 16 mwezi wa 9 ya kila mwaka. Lakini mwezi wa 7 pale Nairobi, UN Habitat walitoa maelekezo mahususi kwa nchi zote 191 duniani kwamba lazima tuadhimishe siku hii ya usafi wa mazingira. Ndugu zangu wa Singida Manispaa, wote mtakubaliana nami, wote mtakubaliana nami kwamba Singida Manispaa ni chafu sana, na wanaoichafua ni nyie mliosimama mbele yangu, na walioshindwa kuwasimamia ni sisi viongozi tuliokaa hapa nyuma. Sasa leo mimi nakuja kutoa maelekezo. Maelekezo yangu yatakuwa magumu kidogo. Wajibu wa usafi, wajibu wa kuweka mazingira safi ni wajibu wa kila Mtanzania. Nchi hii inaendeshwa kwa sheria, hatuna namna, lazima tutekeleze sheria. Niwaombe watu wa halmashauri, madiwani mko hapa, mkurugenzi mko hapa, nawapa miezi miwili muwe mmetunga sheria ndogo ya usafi. Tunataka watu wote wanaotupa uchafu tuwape adhabu. Ukitupa chupa ya maji tukikukamata unalipa 50,000. Ukitupa karatasi tukikukamata unalipa. Tukifanya hivyo mji wetu utakuwa msafi. Maana tumeambiana vya kutosha, tumeonyana vya kutosha. Nadhani wakati umefika sasa tuambiane kwa adhabu. Wekeni watendaji, wekeni watu ambao wakimkamata mtu aliyetupa uchafu, ile fedha atakayolipa wagawane na halmashauri. Watu watafanya hii kazi. Tunataka kila mtu amkabe mwenzake. Nikikukamata umetupa chupa na kupeleka kwa mkurugenzi, ukilipa 50,000, 20,000 ya kwangu ni ya kukamata, 30,000 ya halmashauri. Tukifanya hivyo mji huu utakuwa msafi, na mji wetu ukiwa msafi magonjwa yatapungua. Ndugu mkurugenzi, lazima tuje tukague kwenye soko hili. Tukikuta wenye mstari huu hapa mpaka pale mwisho kuna uchafu maeneo haya mawili, wanalipa au wafunge waondoke. Hatuhitaji watu kutuchafulia mji wetu. Tumeenda kwa kubembelezana, inatosha. Naambia tena, tumeenda kwa kubembelezana, inatosha. Ndugu zangu, mtanilaumu sana kwenye swala la usafi. Nataka tuambiane vizuri, nataka tukubaliane. Watakaotaka usafi, marafiki zangu, watakaosema wao wamezoea uchafu, kwa kweli tutagombana. Na mimi nataka niwashauri, kama nyumbani kwako kuna uchafu, unaona vibaya kulipa, tafuta chumba chako kimoja, weka uchafu wako, hatutokuuliza. Hakuna mtu akuuliza. Una vyumba vinne, chagua chumba chako kimoja, weka uchafu wako wote, fagia, weka huko, hamna atakayekuuliza. Lakini ukichukua uchafu ukauweka nje, lazima ulipie ada ya uchafu, sababu uchafu huo umeutengeneza wewe. Maana nyewe tumeamua kwa watu wa binafsi kabisa. Nyumbani kwako unasafisha afu unatupa kwenye mtaro wa maji, hujali kama kesho mvua ikija kuna watu watapata mafuriko, wewe hujali. Lakini kama unataka uchafu uende nje, gari ije ipitie, lazima ulipe ada ya uchafu. Si mmeamua kuishi mjini jamani? Ndio utaratibu wa kuishi mjini. Kwa hiyo mimi naomba nitoe maelekezo. Viongozi wa soko hili, nataka msimamie uchafu. Kama viongozi hawasimamii uchafu, hawapaswi kuwa viongozi wetu. La pili, kuna barabara hii ya Msufini, watu wanafanya biashara barabarani. Narudia tena, mkurugenzi na wenzako, sitaki kuona mji huu mtu anafanya biashara barabarani. Barabara hizi tumejenga kwa lami ili magari na watu wapite kwa nini? Kwa starehe. Hatukujenga iwe sehemu ya kufanyia nini? Biashara. Na mtu umeenda nyumba yako ukamweka mtu afanye biashara, naomba alipe leseni ya biashara mwenye nyumba.
Akisema watu wanaofanya hawajui, awaondoe. Tumekuwa waungwana sana. Matokeo yake watoto wetu wanaugua kila siku, gharama za hospitali zinapanda kwa sababu ya uchafu. Jamani, unajua hewa hii mnayoiona hii, ukiwa na hewa chafu ni magonjwa. Tuna magonjwa mengi sana tunayapata kwa sababu ya kuwa na hewa chafu. Ndio maana leo duniani kuna biashara ya hewa ukaa. Leo duniani kuna watu wanalipwa kwa kuondoa hewa chafu duniani. Na hewa chafu duniani hapa kwenye anga unaiondoaje? Kwa kupanda miti na usafi wa mazingira. Kwa hiyo mimi nataka kuanzia Jumatatu tupange namna ya kufanya biashara hapa sokoni. Na hawa watu wenye mabasi hawa, wenye daladala hawa ndio wanatuletea uchafu. Lazima tuwatoze ada za usafi. Wekeni sheria ndogo, maana wanakuja na uchafu, wanautupa hapo chini, wanaondoka. Mwenye duka pembeni tutamshika yeye kwa sababu ya nini? Ya uchafu. Lakini uchafu ule ulitupwa na ndizi zilizoachwa na daladala. Wajibu wa usafi, wajibu wa kuweka mazingira safi ni wajibu wa kila Mtanzania.